Watazamaji wa Daawa TV Uganda, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunasema sifa kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala, mlinzi wa ulimwengu, huyu ambaye anayeturuzuku. Tuko kwenye programu ya moja kwa moja hivi, tunasema hii ni Daawa TV Uganda. Mimi ni Baguma Abdul Karim hapa kwenye mtandao wa Daawa TV Uganda na ndugu yangu Tumusime Abdul Shahid. Sheikh Tumusime, toa salamu kwa wasikilizaji.
Watazamaji wema, hebu ni wasalimu kwa salamu ambayo teremshwa na Mola wa mbingu na ardhi, salamu ya amani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asanteni sana. Samahani, tunatumia maiki moja hivi. Unajua kuna wakati ambao unafika, kuna vitu ambavyo hamwezi kuzuia. Lakini tunataka kuzungumzia jambo ambalo ni jambo kubwa, mambo kama mawili matatu, lakini yako kwa ujumla. Kwanza, kabla hatujaambia tutazungumzia nini, Sheikh Abdul Shahid, unajua kwamba ulimwengu hapa watu wakiangalia ama wakiwaona Waislamu sasa, kama watazamaji wa Daawa TV hapa, wanasema kwamba hao Waislamu hawampendi Bwana Yesu. Jambo la pili, wanazungumza Kiingereza, wanasema kwamba hao Waislamu ni antichrist. Antichrist wanasema kwamba wanamchukia Bwana Yesu. Na kabla hatujaanza mada yetu ya leo ama tutazungumzia nini, tunataka kuambia kwamba sisi Waislamu huyu Bwana Yesu tunampenda sana, na mtu yeyote ambaye ni Muislamu hauwezi kukamilika Uislamu wako kama haumpendi na haumtaki na haumjui haumtambui Bwana Yesu kama mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Na tukimtaja Yesu tunasema kwamba amani iwe kwake, because yeye ni mojawapo katika wajumbe ama mijumbe ama watume wa Mwenyezi Mungu ambaye aliwatuma hapa ulimwengu, na ni mojawapo katika ambao wana vyeo vikubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo Sheikh Abdul Shahid, tukiangalia katika watu kabla introduction ya mada yetu ya leo, kabla hatujagusia mada yetu, tuwaambie nini watu? Sisi Waislamu ni antichrist ama tunampenda Bwana Yesu? Tumezungumza tayari, lakini kuthibitisha na kuhimiza kwamba Waislamu Bwana Yesu huyu tunamjua kama mtume wa Mwenyezi Mungu na mojawapo katika manabii ambao wana vyeo vikubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Vipi wewe?
Shukurani sana Sheikh Abdulkarim. Kweli jambo hilo limesemwa na si mara moja, si mara mbili, si kwenye mitaa tu, hata katika magari. Unapanda basi, unapanda daladala, unawasikia watu wakiyasema hayo kwamba Waislamu hawampendi Bwana Yesu. Hata kuna siku moja jamaa mmoja akasema eti Waislamu ndo waliomsulubu Bwana Yesu.
Eti bwana.
Kwa sababu wana ndevu, sijui wanavaa kanzu, na katika zile video zao wanaonyesha kwamba waliomsulubisha Bwana Yesu walikuwa wana ndevu na wamevaa makanzu.
Wanavaa makanzu na vilemba, Na wanafikiri kwamba Uislamu ni ndevu na makanzu.
Na kweli katika jamvi letu hili la Daawa TV, nadhani ni wajibu wetu kama Waislamu kufikia hadhira kupitia nyanja zote zile kwa kadiri ya uwezo wetu. Kwa mfano kupitia kwenye uwanja huu, jamvi letu hili la Daawa TV, naona kwamba ni jambo la kimsingi kujinyakulia fursa adimu kama hii kuyazungumzia baadhi ya mambo kama haya. Huenda mmoja wawili katika hadhira yetu wanaotazama vipindi hivi wakaongoka kwa huruma yake Mwenyezi Mungu. Hivyo basi swali ulilosema kwamba sisi Waislamu, je, sisi ni wa Antichrist, sisi ni wapinzani wa Kristo, sivyo? Huo ni mtazamo ambao ni mtazamo hasi kabisa. Ni mtazamo ambao lengo lake limelenga kuchafua Uislamu na kuichafua dini hii ya Uislamu. Na Waislamu ni watu ambao kimsingi katika dini wanafuata maelekezo ya Mola muumba wa mbingu na ardhi. Na katika maelekezo yake ni kwamba lazima tuwaamini manabii wake wote bila kufanya ubaguzi wa aina yoyote.
bila kuwabagua,
Kila mmoja tunamheshimu. Nabii Musa tunamheshimu na tunamkubali.
Mm. Mm.
Nabii Ibrahimu tunamheshimu na tunamkubali.
Mm.
Nabii Isa Yesu tunamheshimu na tunamkubali.
Mm.
Na ukitazama katika Qur'ani tukufu, huyu Nabii Isa Yesu ametajwa sana kiasi kwamba hata mama yake Mariamu amepewa sura nzima ndani ya Qur'ani.
Mm. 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 Ndani ya Qur'an. Mm.
Hayo ni mapenzi ambayo hata katika Biblia hayamo.
Hayamo kabisa.
Kuna vitabu vingi kwenye Biblia, lakini hakuna kitabu cha mama yake Yesu.
Na kuna kitabu cha Maryam hakuna. Mm.
Isipokuwa sisi Waislamu tena sisi ndio tungejivunia jambo hili, tuseme kwamba ikiwa kuna watu ambao wanamuelewa na wanaodai kumuelewa Bwana Isa Yesu, basi wangekuwa Waislamu.
Mm. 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 Mm.
Na sisi kwa mapenzi yetu tunakoma pale alipotuelekeza Mwenyezi Mungu.
Mm.
Hatuwezi kumpenda sana mapenzi kiasi kwamba tumuite Mungu.
Mm. Mm.
Hapo tutakuwa tumekiuka mipaka na tutakuwa tumekosea mbele ya Mola wetu.
Na tumekosea. Mm.
Hivyo basi, kwa watazamaji, ninakuhakikishia ukiingia Uislamu unakuwa hukumtupa Yesu, bali unakuwa umeyafuata mafundisho ya Bwana Yesu, unakuwa umeyafuata mafundisho ya Mwenyezi Mungu, na ndiyo mapenzi ambayo Mwenyezi Mungu anataka sisi tuyatekeleze hapa duniani, kuwafuata mitume wake, kuwafuata manabii wake, kuamini manabii hao na kutia maanani yale ambayo wamekuja wakitufundisha.
Mm. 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 Mm.
Kudai kwamba tunampenda Kristo, ikifika kufanya mafunzo yake, mafundisho yake aliyotufunza tukafanya kinyume, basi mimi naona hayo sio mapenzi ya dhati.
Mm. Mm.
Mapenzi ya kweli ni kwanza kumkubali kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na jambo la pili kuyatekeleza yale ambayo alifundisha, ambayo yana ushahidi katika misingi ya vitabu vitakatifu.
Mm. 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 Asante sana ndugu yangu. Kwa kweli ukiangalia, ukitaka kumwelewa mtu na kumjua mtu ni lazima umfikie yeye. Usipomfikia yeye, yani utakuwa kwenye wale Waingereza wanasema hearsay.
Mm.
Yani hearsay ni maneno ambayo watu wanayasema na watu wanayachukua.
Mm. Mm.
Na kwa hivyo mada yetu ya leo, watazamaji wa Daawa TV Uganda, tunataka kuangalia huyu Yesu ni nani. Because hii ni mada ambaye watu, kila mtu ukikuwa mtaani, ukikuwa kwenye daladala, ukiwa siku moja nilikuwa naelekea Tabora.
Mm. Mm.
Nilikuwa naelekea Tabora, nilitoka Mtukula, nikaenda mpaka Mwanza.
Mm. Mm.
Sasa tukataka kurudi ili twende Tabora.
Mm.
Sasa hapo kwenye daladala akawa mwanamke mjanja.
Mm. Wale wajanja shekhe, wajanja kweli kweli.
Wale wajanja shehe. Sasa huyu mwanamke akasimama kwenye daladala akaanza kusema kwamba mumkubali Bwana Yesu kama Mungu mwokozi wenu na anaweza na uwezo kwa kila jambo. Na kwa hivyo mada yetu ya leo inasema huyu Yesu ni nani?
Mm.
Na tukizungumzia huyu Yesu ni nani, hatumtukani Yesu wala hatumkejeli wala kumdhalilisha, lakini ni yale mapenzi ambayo tunaye kwa Bwana Yesu, nabii wa Mungu.
Mm.
Na lingine jambo ni kwamba sisi hatubague manabii. Unajua kwamba kuna watu ambao sio Waislamu ambao hatuwezi kusema dini, hatuwezi kutaja dini, lakini wao utawakuta wanawabagua manabii tu katika vitabu.
Kweli kweli
Ukiangalia ndani ya Biblia, mtu anakuambia kuna nabii fulani, nabii Ezekieli, nabii Yeremia, nabii Isaya, nabii fulani, nabii fulani.
kweli,
Lakini ukiambia kwamba Yesu ni nabii, sema tena umemtukana, Yesu ni nabii. Sasa unamdhalilisha.
unamdhalilisha.
Sasa tunauliza huyu Yesu ni nani kwa mujibu wa vitabu, Sheikh?
Mm. Mm.
Sasa tunataka tuingilie maandiko, sababu wanavyoni wengi wameandika na wamezungumza.
Mm.
Sababu kila mtu ambaye anataka matamanio yake yeye hawezi kutaja maandiko, lakini sasa hapa tunataka tugusie maandiko tumuelewe huyu Bwana Yesu ni nani moja kwa moja kwenye Daawa TV.
Mm.
Bwana Yesu ni nani, Sheikh?
Shukrani sana mwenza. Swali hilo ni swali zuri sana na ninadhani ni swali la kimsingi katika imani, katika dini, kwa wale wote wanaodai kwamba Mwenyezi Mungu yuko na wana dini ambayo imetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Mm. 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 Mm.
Swali hili ni la kimsingi.
Mm.
Bwana Yesu huyu tumtambue kuwa ni nani?
Mm.
Kwanza kabisa lazima turudi nyuma, shekhe.
Mm. Mm.
Yeye mwenyewe alipokuja alisema yeye ni nani?
Mm. Alifundisha nini? Mm.
Kwa sababu kuna kuzungumza sisi watu wa hapa leo, lakini yeye alipokuja yeye alisema nini?
Mm. Mm.
Lazima tuyatazame mafunzo yake, tuyalinganishe na tunayoyasikia leo mitaani, aha, ili tuweze kupata uongofu, kwa sababu kwa hakika watazamaji wapendwa, Tunawaheshimu sana, na kwa sababu ya mapenzi na heshima ambayo tunayo kwenu, ndio maana tunafanya vipindi kama hivi, tuje tuwe tunakumbushana maneno ya Mwenyezi Mungu na kuongozana na kurekebishana, huenda ikawa tukajinyakulia fursa ya kumkuta kesho Mwenyezi Mungu ameridhika nasi.
Mm. Kwa maandiko matakatifu yani. Mm. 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 Ameridhika nasi kweli.
Na ukweli Mwenyezi Mungu kukufikishia ujumbe huu ni kwa sababu amekuchagua, ni kwa sababu amekupenda.
Mm. Mm.
Wako wengine ambao hawajawahi kuyasikia maneno haya na wala kujua kwamba maneno haya yako, lakini wewe Mwenyezi Mungu akikuchagua kupitia mitandao mbalimbali, ujumbe huu ukakufikia, inamaanisha tayari Mwenyezi Mungu anakutakia uongofu, anakutakia kufata njia ambayo itakufikisha kesho mbele yake hali ya kuwa ameridhika nawe.
Mm. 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 Kweli.
Niruhusu ndugu mwenza Sheikh Abdul Karim na watazamaji, nianze na kitabu kitukufu cha Qur'an.
Mm. Mm. Ya Qur'an. Qur'an iko hapa, Qur'an ya Kiswahili, Qur'an takatifu.
Qur'an takatifu tunayo, itakuwa sura ya 5, suratu Al-Maida, aya itakuwa ya 116 hadi 118.
Mm. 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 Mm.
Tuyasikie maneno haya kuhusu Bwana Yesu. Bwana Yesu huyu, je, ni Mungu mwenyewe kadai uungu?
Mm. Mm.
Maandiko yamemtaja na kumtambua kama Mungu na kutuagiza sisi tumwamini na kumkubali kama Mungu, au maandiko yanasema kinyume cha yale ambayo baadhi ya watu wanang'ang'ania hapa na pale.
Kwamba yeye ni nani? Mm. Mm. Mm.
Aya itakuwa 116 sura ya 5 suratu Al-Maida.
Na hii ni Qur'ani ambaye ni Qur'ani ya Kiswahili, kila mtu anaiona.
Ndiyo,
Nitasoma sura ya 116.
sura ya 5 aya
Sura ya 5 aya 116. Tusome Kiarabu kwanza.
ni sawa.
Ni sawa eh? Anasema Mwenyezi Mungu, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Anasema wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam anta qulta linnasi takhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqi in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lam ma fi nafsi wala a'lam ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub. Hii aya anasema hivi, na pale Mwenyezi Mungu atakaposema, ewe Isa bin Maryam, eti wewe uliwaambia watu nifanyeni mimi na mama yangu kuwa ni Mungu badala ya Mwenyezi Mungu? Hii ni swali.
Hebu kidogo sasa, hapa Qur'ani inatupigia taswira ya kisengere mbele.
Mm. Mm. Mm.
Taswira hii ya kisengere mbele, yani inatupigia picha ya siku ya Kiyama yatakayo kuwepo siku ya mwisho.
Mm. Mm.
Inatuangazia kidogo kwa yale ambayo yatakuja kuwa siku ya Kiyama.
Kwa sababu kila mtu kuishi hapa duniani anajua kwamba mwisho wetu sisi sote ni siku ya Kiyama kumkuta Mwenyezi Mungu.
Aha. Aha. Aha.
Mm.
Sasa anatuambia Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama hicho watu watakuja kutoka magharibi, kutoka mashariki, kutoka kusini, kutoka kaskazini, kutoka kati, kutoka kila pande mbalimbali za ulimwengu, wakija na kudai kwamba Yesu ni Mungu.
Mm. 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 Mm.
Unajua wana utakatifu eti Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu. Mm.
Sasa Mungu Mwana huyu wanadai kuwa ndiye Yesu.
Mm.
Sasa siku ya Kiyama watakuja baadhi ya watu kama tunavyoona katika jamii tunamoishi, wakidai kwamba Yesu ni Mungu.
Mm. Mm.
Sasa siku hiyo Mwenyezi Mungu atastaajabia waja hawa, amuite Bwana Yesu mwenyewe amwambie, hebu Yesu njoo hapa.
Mm.
A anta qulta linnas, haya maneno ninayoyasikia hao wakisema hapa, wewe ndiwe uliyewafunza maneno haya, wewe ndiwe uliyewaambia maneno haya kwamba wakufanye wewe Mungu badala yangu, wamwabudu mama yako badala yangu.
Wewe uliwaambia watu? Mm. Na mama. Mm. Wewe na mama yako. Sababu kuna kipengele cha watu duniani ambao wanasema kwamba hata Bikira Maria ni Mungu.
Hata wanapiga magoti kwenye ile sanamu wakiliomba.
Wakimwomba Bikira Maria.
Ndiyo.
Mm-hmm.
Aha. Sasa Mwenyezi Mungu atamuita Bwana Yesu.
Mm. Mm.
Jamani, njoo hapa kwanza, ninayoyasikia hapa.
Mm. Kwa mkusanyiko wa watu wote.
Aha.
Mm.
Wewe ndiwe uliyewafunza maneno haya kwamba wakufanye wewe Mungu na mama yako badala yangu mimi.
Mm. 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 Mm.
Ujumbe niliokupa wewe uwachukulie wale kwamba wewe ni mtume wangu, Mungu ni mmoja.
Mm. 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 Mm.
Ulipofika kule uliubadilisha,
Mm. Ukahubiri kinyume na haya maneno.
aha, au ulithibitisha yale niliyokukabidhi na ukayafikisha?
Mm. Mm.
Sasa Bwana Yesu atataka
Ajibishe swali hili.
ajibu swali hilo.
Mm.
Hadhira ipo ya wale waliomuita Mungu, na Mungu yupo, na anayesingiziwa Bwana Yesu yupo.
Na Mungu yupo, na Yesu mwenyewe yupo,
Sasa hapo hakuna kula kona, Sheikh. Hakuna kula kona. Itaendelea vipi?
Inaendelea hapa, na Isa Yesu atasema subhanak, umetakasika wewe, hainifaili mimi kusema ambayo si haki yangu. Ikiwa nilisema basi bila shaka ungelijua wewe.
Bwana Yesu anajinyenyekeza. Anasema jambo la kwanza, umetakasika Mola wangu. Hakuna Mungu mwingine isipokuwa wewe. Uungu ni wako peke yako, umetakasika. Maneno haya wanayoyasema si ukweli. In kuntu qultuhu,
Ningeyazungumza kuambia wao.
Ingekuwa kweli Mola wangu kwamba mimi hawa watu siku moja niliwaambia maneno haya kwamba waniabudu mimi kuwa Mungu, ungeliyajua. Kwa sababu taalamu ma fi nafsi, wewe Mwenyezi Mungu unayajua yaliyomo nafsini mwangu, ikiwa ni usiku, ikiwa ni mchana, ikiwa ni gizani, ikiwa ni chini ya nuru, yote ninayoyatenda hakuna ninalokuficha.
Kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu anajua yaliyofichikana.
Allamul ghuyub.
Ukisoma katika surat Al-An'am, ile sura ya 6 na aya yake ya 59, anasema Allah, wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu ya'lamu ma fil barri wal bahr wama tasqutu min waraqati illa ya'lamuha. Ye Mwenyezi Mungu anajua yote, anayofungua ya yale na ambaye hayaonekani, yani yaliyo ghaib ambaye haionekani. Endelea Sheikh.
Yaani Bwana Yesu atarudisha utukufu kwa Mwenyezi Mungu, aseme Mwenyezi Mungu umetukuka, umetakasika. Mimi siwezi kujitia katika cheo ambacho si changu. Aha, ataendelea.
Aya ya 117, yani anasema Mwenyezi Mungu, Isa atasema ma qultu lahum illa ma amartani bihi in an ibudu Allah rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahida ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kuntu anta raqibu alayhim wa anta ala kulli shay'in qadir. Kiswahili anasema, atajibisha akisema, atasema yeye Bwana Isa, sikuambia lolote ila ulio niamrisha, nayo ni muabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na mlezi na Mola wenu mlezi, na mimi nilipokuwa shahidi juu yao, nilipokuwa kwao uliyenituma.
Sawa ndugu yangu. Bwana Yesu mwenyewe anasema nilipokuwa na watu hao, ma qultu lahum, sikuwaambia lolote, illa ma amartani bihi,
Sikuwaambia isipokuwa uliyeniamrisha,
isipokuwa lile ambalo uliniamrisha ewe Mola wangu, kwamba nini? Mwabuduni Mwenyezi Mungu ambaye ndiye Mola wangu na ndiye Mola wenu. Yaani mafundisho ya Bwana Yesu alipokuwa hapa duniani, alifundisha wanadamu, alifundisha watu kwamba Mungu ni mmoja, anayestahiki kuabudiwa kwa uhaki ni mmoja,
Mola wa watu na Mola wake yeye,
na yeye Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu huyo ndiye Mungu wake Yesu na Mungu wetu sisi na Mungu wa yote tunayoyaona na tusiyoyaona. Sasa haya maneno tukiyasoma kwenye Qur'ani watu watasema si huo ni msafu wao? Basi
Yani ni wasome msikitini kule na wako hadharani. Sasa hii Daawa TV Uganda ni mtandao ambao kila mtu anaona. Sasa kama ukitaka kusoma Qur'ani basi wasome msikitini wao.
Waende wasome msikitini.
Sasa kumbe tuigusie Biblia
Lazima tuyagusie maneno ya Biblia
na maneno yake yeye mwenyewe Bwana Yesu.
na maneno yake mwenyewe tuyasikie anasema nini Bwana Yesu, kwa sababu ukitazama kwenye kitabu cha Yohana 20:17 anasema Yesu akamwambia yule mwanamama aliyekuja kwa Yesu, anamwambia usinishike, usinishike mimi Bwana Yesu, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu Hili ni muhimu sana.
Soma hapo Sheikh.
Kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Bwana Yesu anamwambia mimi usiniguse kwa sababu sijapaa kwenda kwa Mungu. Huko ninakokwenda ndiye Mungu wangu na ndiye Mungu wenu. Sisi sote pamoja na Bwana Yesu, Mungu wetu ni mmoja. Bwana Yesu hakudai uungu. Bwana Yesu aliwafundisha wote waliokaa katika darasa zake, katika mafunzo yake, katika vikao vyake, aliwafunza kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na yeye na sisi sote Mungu wetu ndiye huyu aliye mbinguni.
Sasa Shekhe, kwa mujibu wa Biblia, kwa mujibu wa Qur'ani, kwanza tumesoma aya ndani ya Qur'ani na aya ndani ya Biblia. Sasa watu matamanio, mimi nafikiria kwamba haya ni matamanio ya watu kwamba mtu atakuja dai kwamba Yesu ni Mungu, kwa sababu swali ni kwamba Yesu ni nani? Tumeangalia kwamba Yesu ndani ya Qur'an anasema, Bwana, mimi nilikuja kuwafundisha hapa watu, sababu wakati Mungu atamuuliza siku ya Kiyama kwamba wewe ndio uliwaambia watu wakuabudu wewe na mamako, waniache mimi, asema hapana, niliwaambia, niliwafundisha yale ulionituma mimi kuambia, na nikawaambia muda ambaye nilimaliza nao, kama ni miaka 30, kama ni miaka 40, kama ni miaka 10, niliwaambia na wewe ulikuwa ni shahidi kwao. Sasa hapa Yohana, huyu ni Bwana Yohana ndani ya Biblia, anasema kwamba huyu Yesu anasema usiniguse mimi kwa sababu sijapaa kwenda kwa Mungu wangu na Mungu wenu. Nenda ukaambie ndugu zangu. Unaona? Hii ni habari ambayo Bwana Yesu alikuwa anamtuma huyu mwanamke aenda akamwambia ndugu za Bwana Yesu aseme kwamba hapana, mimi sijapaa kwenda kwa Mungu wangu na Mungu wenu ninyi. Haya ni maneno ya Bwana Yesu. Ndio sababu tulikuwa tunaanza kwenye introduction ama chanzo cha programu yetu hii kwenye Daawa TV hapa. Tulisema kwamba tukiwa tunazungumzia Bwana Yesu tunataka kuangalia maandiko. Sasa hii ni aya na ndani maandiko ndani ya Qur'ani na aya ndani ya Biblia. Sasa unafikiri shekhe, kwa nini watu wanamtaja Bwana Yesu bila kusoma maandiko? Unafikiria ni kwa nini?
Ninadhani jambo la kimsingi hapa ni matamanio yao Kama wao.
kama wao.
Si kwamba ukweli hawaujui, si kwamba ukweli hawajauona, lakini changamoto, unajua wakati mwingine ukweli ni mchungu. Ukweli unakuwa mchungu kuukubali.
Na wakati mwingine ukisoma maandiko anasema huyu hana Roho Mtakatifu.
Na wakati mwingine wengine wamefanya mambo ya dini kuwa biashara.
Ni kweli. Sasa hiyo.
Sasa naona kitoweo, sasa nikiwaambia hivi si wanaenda silimu wote? Si watakuwa wameingia katika dini ya Uislamu?
Na kuna mtu anasema nimesoma maandiko naona Biblia na Qurani anasema hivi, mimi hata maneno ya dini, mambo ya dini nimeacha sasa. Sasa huyu atakuwa amekosea, yaani atakuwa amekosea sababu utakuwa si mtu wa Mungu tena.
Kweli.
Sababu ukisema maneno ya dini mimi nimeacha, ni lazima maneno ya dini uyashike kwa sababu umeumbwa na Mwenyezi Mungu. Naam, Sheikh.
Na watazamaji wapendwa, haya hatuyasemi kwa chuki.
Ni kweli.
Haya ni mapenzi ya dhati ambayo yamejikita katika nyoyo zetu. Na kinachotuleta hapa ni kuelekezana, kuongozana, kurekebishana, kukosoana, kukumbushana Bila kudhalilishana
bila kudhalilishana, yani. wala kukejeliana, sama tumkejeli fulani ama fulani. Ndio sababu tunasoma maandiko.
Kwa sababu lengo la haya yote ni kuona sote pamoja tumefaulu vipi kesho mbele ya Mwenyezi Mungu. Itakuwa ni hasara kubwa sisi tukienda kesho tukafaulu na wenzetu katika familia zetu Kuna dada zetu, kuna kaka zetu, kuna wazee wetu ambao bado hawajasilimu, tukawacha huko, yatakuwa ni maumivu yaliyoje.
wakapoteza.
Ndio maana tunakuja katika jamvi kama hili la Daawa TV Uganda ili tuweze kukumbushana, huenda ikawa sababu ya mtu kuona ukweli na kurekebisha mwenendo wake na kuifata haki. Na hapa hatutaki kutazama vyeo vya watu wala kabila la mtu wala umri wa mtu wala cheo cha mtu yeyote. Kila mtu tunamkaribisha kuyakumbushana maneno ya Mwenyezi Mungu kwa uhaki, kwa uadilifu na kwa upendo. Shekhe, niruhusu nisome andiko la pili. Ukienda kwenye kitabu cha Marko, Marko 12 mstari utakuwa wa 28 Hadi 30.
hadi 30.
Ukisoma hapa unasikia na mmojawapo wa waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye. Bwana Yesu alikuwa amekaa na hadhira, Ako anawafundisha, anatoa mawaidha. Hao wanamuuliza maswali, hapa anajibu. Wale wanamuuliza maswali, anajibu. Sasa akaja mwanazuoni mmoja wa wakati huo, akasikiliza mafundisho yake alivyokuwa akiwafunza.
Na huyu ni mwandishi kulingana kwa mujibu wa Biblia.
Ndiyo, yani alikuwa anaelewa maandiko. Baada ya kusikiliza akatambua ya kuwa amewajibu vema. Yaani jawabu alilowapa kwa kila swali walilokuwa wakiuliza lilikuwa jawabu ambalo linafaa
na linahitajika kwa muda huu
kabisa. Basi akatikisha kichwa chake kwa kuthibitisha kwamba oh, jawabu sahihi, jawabu sahihi. Basi akamuuliza sasa huyu mwanazuoni kwa kustaajabu akauliza, kama mimi na wewe na watazamaji, katika amri zote,
kwa sababu huyu alikuwa ni nabii wa Mungu, alikuja na amri nyingi. Sasa katika amri zote ambazo na maneno yote na mafundisho yako yote,
Ni amri ipi iliyo ya kwanza?
Angalia swali hilo Sheikh. Ni amri ipi iliyo ya kwanza? Sababu alifundisha mengi. Huyu mwandishi alisikiliza. Ikiwa kama Bwana Yesu alifundisha kwa masaa matatu, kwa muda wa masaa matatu, yani aliposikiliza akasema, ah, mbona ni mengi haya, lakini wacha nimuulize sasa, ni amri ipi ya kwanza? Sasa tunataka majibu ya Bwana Yesu kulingana na mujibu wa Biblia na maandiko.
Na haya Sheikh, unajua lazima kila mmoja wetu mengi tunayoyafanya tukidhani ni amri muhimu ya Mwenyezi Mungu, lakini unaweza kuta huko kwenye amri ya 50 huko kwenye amri ya 100, lakini ya kwanza ya kimsingi kabisa umeepukana nayo, umeenda kando nayo, umeitupilia mbali.
ama ya 100, umeiacha,
29. Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu.
Yaani hakujibagua yeye, kusema kwamba sasa mimi niko kipengeli kwa Mungu.
hakujibagua Angesema Bwana Mungu wenu.
Ehe, yeye akawa kando, sababu wale wanaosema kwamba ni Mungu sasa wamtambue kama Mungu, sababu yeye yuko kando.
akawa kando,
Lakini yeye kwa jamii, yeye na watu ambao alikuwa anawahubiria na huyu mwandishi akataka wathibitishie hadharani kwamba Bwana Mungu wetu
wetu. Yaani Mungu wetu sisi na Bwana Yesu Mungu wetu sote ni Bwana mmoja.
Allahu Akbar.
Ni Bwana mmoja, si wawili.
Na pale chini Sheikh, soma maandiko ya kufuatia kuthibitisha maneno ya Bwana Yesu.
Mstari wa 30, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
Sikuwa ni kuthibitisho Bwana Sheikh. Haya ni maneno ya Bwana Yesu.
Mapenzi yote ni kwa Mungu.
Roho yako yote mwili wako wote matamanio yako yote Sasa sinatosha hii Sheikh.
kwa Mungu, kwa Mungu, kwa Mungu. Yaani jisilimishe maisha yako yote kwa Mungu.
Yaani tunataka mtu ambaye anaangalia Daawa TV leo hapa Uganda kwamba tukizungumza maneno haya si kwa chuki, Hapana.
si kwa chuki.
Yaani tunasoma maandiko Sasa ingelikuwa ni kipengeli, huyu Yesu ni kipengeli kwa Mungu, angeenda kando yeye akasema Bwana Mungu wenu Lakini tena akisema Bwana Mungu wenu angesema ni mmoja, sasa angesema ni watatu.
kweli. wenu.
Angesema ni watatu. Lakini alithibitisha kwamba ni Mungu mmoja. Sasa hii ni dalili ambaye lazima mtu aifuate. Mtu ambaye mtu wa Mungu yani, unajua tukiwa kwenye Daawa TV tunazungumzia watu wengi. Kuna watu ambao hawamkubali Mungu. Lakini sasa tunazungumzia watu ambao wanamkubali Mungu kwamba haya ni maneno ya Bwana Yesu.
Kweli.
Na yule mtu ambaye alikuwa amekudanganya kwamba Bwana Yesu huyu pia ni Mungu. Sasa Mungu anajitenga Bwana Yesu, anasema hapana, huyu Mungu wetu.
Mungu wetu.
Mungu wetu ni mmoja.
Ndiyo.
Na ukiwa utamtumikia na huduma zako zote, maneno ambayo utayafanya na matendo ambayo utayafanya na maneno ambayo utazungumza, jua kwamba lazima umpende huyu kwa roho yako, kwa mwili wako, kwa akili zako zote, mtumikie kwamba ni mmoja huyu. Endelea Sheikh.
Sheikh, hapa Bwana Yesu alikuwa anawafundisha ikhlas.
Kweli.
Ikhlas. Yani kuyafanya yote utakayoyafanya ajili ya Mwenyezi Mungu, yawe ni ya nafsini, yawe ni ya jahara, kutumia mwili.
Mimi sasa nimemaliza.
Anajigamba.
Anajigamba, anasema mimi nimemaliza sasa. Sasa Nabii sasa akaangalia sasa, kumbe ujumbe haujashuka. Yaani mtu si mtu akienda hija ana thawabu nyingi. Akitoka anakuwa kama mtoto ambaye amezaliwa. Sasa hiyo ni cheo pia. Mtu akimaliza kusali anaona kama amefanya mengi. Mtu akitoa akijenga akifanya nini akifanya nini. Sasa kumbe Allah akateremsha aya akasema hapana. Sasa huyu mtu ambaye amefanya hija anaona kama ametoka kama mwenye amezaliwa na hana dhambi, hana kosa, hana nini. Katika surati Tauba Allah akasema aja'altum shikayata alhaji wa imarati almasjid alharam kama amana billah. Nyinyi ambao wamefanya hija mkienda mkazunguka mkafanya kazi zote ambazo zinahitajika kufanya, mnafikiri kwamba kazi hizi ambazo mmefanya ni sawasawa na kumkubali Mwenyezi Mungu, kumwamini Mwenyezi Mungu? Haikubaliki hiyo, si sawa, Hiyo ni kwanza.
Si sawa, si sawa.
Jambo la pili, katika surati al-Baqara aya 177 Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii sallallahu alayhi wasallam akasema, waambie laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakinna albirra man amana billah. Msifikiri kwamba mmefanya yote mmemaliza. Hapana. Wenye ambao wamewafanya yote ni hao ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu. Utakuta swala katika vipengele hivi, man amana billah wal malaika wal kitab wa ata al yatama ala hubbi dhatil qurba, mengi. Utakuta swala iko katika kipengele cha 7. Lakini mwanzo ni kumwamini Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Sasa ndio sababu na mimi nimekumbuka haya nikaeleza nikasema, watazamaji wa Daawa TV Uganda, ujue kwamba huyu Bwana Yesu maneno ambayo alikuja kufundisha na manabii ambao walimtangulia waliyafundisha. Nabii sallallahu alayhi Muhammad sallallahu pia alipokuja kwambia hapana watu usome. So unaona alipotuma Muadh akamtuma Yemen. Unajua alimwambia nini? Sema usiwaambie kusali, usiwaambie kutoa zaka, usiwaambie kufunga, lakini wathibitishie kwamba Mungu ni mmoja. Wamtambue huyo Mungu na wamtumikie.
Kweli.
Endelea Sheikh, nitaka kuongezea tu.
Shekhe, na haya yote yanathibitisha aya tuliyosoma mwanzo kwamba Yesu atakapoulizwa atasema ma qultu lahum illa yale ulioniamrisha. Sikuwaambia hawa isipokuwa yale ulioniamrisha. Dalili zinaanza toka, ushahidi unaanza toka kwamba ni kweli Yesu alipokuwa na wanadamu hao aliwaambia Mungu wetu sote ni mmoja, mumwabudu Mungu huyo mmoja, mumpende Mungu huyo mmoja. Lakini watu walikengeuka, watu walitenda kinyume. Badala ya kumwabudu Mungu wakaanza kumwabudu Yesu. Badala ya kumshukuru Mungu wakaanza kumshukuru Yesu. Badala ya kumsifu Mungu akaanza kumsifu Yesu. Wakaenda kinyume na mafundisho ya Bwana Yesu. Ila hali mwenyewe aliwaambia sheria, amri iliyo kuu kuliko amri zote ni hii, Mungu wako awe ni mmoja katika nafsi yako. Unalolifanya lifanyie Mungu huyo mmoja, si Bwana Yesu, si mtu mwingine yeyote. Sheikh, tuingie kwenye kitabu cha Yohana sura ya 17 aya ya 3. Inatuambia Injili ya Yohana, na uzima wa milele ndiyo huu.
Sheikh, kabla haujasoma andiko hilo. So unajua kwamba mtu sasa, unajua tukiwa sasa hii ni Daawa TV Uganda.
Kweli.
Sasa tukiwa tunazungumza, yani watu wanasema hawa lengo lao ni watu ambao si Waislamu. Unaona? Sasa kwa nini tumeleta mifano ile? Ni kwamba watu wajue kwamba tukiwaambia wale ambao si Waislamu na Uislamu vile vile, yani Muislamu asifanye kazi nyingi akafikiri kwamba yeye ameshapata jana. Shahidi, kwa ajili ya muda ningelitaka ama ningelipenda watazamaji wa Daawa TV tumalizie na kuwapa ujumbe na maandiko kama mawili, ni moja mawili kuhusu mada ya Bwana Yesu huyu. Ulikuwa una andiko gani ambayo ulikuwa nalo?
Tulikuwa tunasoma kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya 17 mstari wake wa 3. Bwana Yesu anasema, na uzima wa milele ndio huu. Kila anayetaka uzima wa milele hapa lazima asikilize. Tena asikilize kwa makini. Unajua shehe, kuna tofauti kati ya kusikia na kusikiliza.
Kusikiliza kweli.
Sasa hapa kusikiliza tena kwa makini. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Kila anayetaka Uzima wa milele. Lazima muamini Mungu mmoja kuwa ni wa pekee.
Yaani kuna maneno mawili, mmoja na wa pekee.
Wa pekee. Na huo ndio ukweli.
Yaani hakuna mshirika naye yani.
Na huo ndio ukweli. Ukiongeza wa pili unakuwa ni uongo. Ukiongeza watatu unakuwa ni uongo. Mungu wa kweli wa pekee. Ukiamini Mungu kwamba ni mmoja, hana wa pili wake, hana watatu wake, utaupata uzima wa milele. Lakini ukiyafanya mengine mema mengi
bila ya kumuelewa Mungu mmoja wa pekee,
ukamshirikisha Mwenyezi Mungu, Yale yote yatafutiliwa mbali.
utayapoteza yale.
Mwenyezi Mungu hawezi kuyasikiliza, hawezi kuyakubali, na wala hawezi kulipa ajira yake, ujira wake kesho ukimkutana. Andiko la mwisho kwa ajili ya muda, twende kwenye Matendo ya Mitume sura ya 2, mstari wake utakuwa wa 22. Tusikie Bwana Yesu huyu anatajwa kuwa nani? Enyi waume wa Israeli, enyi waume
wa Israeli,
sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake
mkiangalia
kati yenu.
Yani Mungu alifanya miujiza na maajabu kwa mkono, yani kupitia mkono wa Bwana Yesu, lakini ni kazi ya Mungu. Kwa ajili ya muda tulikuwa tunasoma maandiko, yani kama sisi wote ni mikono, ni kazi ya mikono ya Mungu, lakini hii andiko inadhihirisha kwamba huyu Bwana Yesu yoyote ambaye aliyafanya, yani heshima zake ambazo watu wanampa, wasifikiri kwamba ni zake kama yeye, yani ni kazi ya Mungu. Allahu akbar.
Kwa nini nimeleta andiko hilo? Wengi wanadhani eti miujiza aliyoitenda Bwana Yesu ulikuwa ni uwezo wake, La.
nguvu zake, yani yeye.
Ukisoma kwenye Yohana 5:30, Yesu mwenyewe atakwambia mimi kwa uwezo wangu mwenyewe siwezi kutenda jambo,
siwezi kufanya na kutenda jambo.
Vipofu hawawezi kuona kwa uwezo wangu,
yani ninavyosikia kutoka kwa Mungu nafanya.
Wafu hawawezi fufuka kwa uwezo wangu. Kwa uwezo wangu mimi sina nguvu, siwezi kufanya lolote.
Ndio sababu hata Lazaro alifufuliwa kwa nini? Kwa nguvu za Mungu. Yesu alimuomba Mungu.
Tusome Yohana 11:40.
Ndio.
Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu. Hakusema ukiamini utaona utukufu wangu.
Ndio.
Utaona utukufu wa Mungu. Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma.
Unaona sasa,
Bwana Yesu alipoona watu wanaanza kupata zile itikadi na imani na jazba za kumuita Mungu, akasema la, akaenda kwenye kaburi la Lazaro, akatazama mbinguni, akainua mikono mbinguni,
akasema Baba, na yasema haya kwangu, lakini wajue kwamba wewe ulinituma kufanya haya.
si Ambao wapo hapa leo washuhudie, wawakilishe wale ambao hawapo, wawakilishe wale watakaokuja baadaye, kwamba mimi kwa uwezo wangu siwezi lolote, na wafufua wafu kwa uwezo wako. Ndio maana akainua mikono na kumuomba Mwenyezi Mungu aweze kumfufua mfu huyu, waweze kuamini hawa kwamba oh, kila siku haya hayafanyi kwa uwezo wake, bali kila mara huwa namulilia Mwenyezi Mungu mwenye uwezo, mwenye nguvu, ili iwe ishara kwa watu hawa wamwamini kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Sasa kwa kumalizia, Shekhe, kuna andiko ambayo sitaki uliache, andiko ndani ya Marko ambapo Bwana Yesu huyu aliumwa na njaa.
Ndiyo Shekhe,
Shekhe, usiliache hilo, tulisome alafu tumalizie inshallah.
Sawa. Kitabu cha Marko 11 mstari wake utakuwa wa 12.
11 12 Marko.
Kitabu cha Marko, tuweze kulikunja jamvi letu,
Ndio.
tukaondoke hapa.
Sura ya 11 mstari wake wa 12 anasema, hata asubuhi yake walipotoka Bethania, Bwana Yesu aliona njaa, akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake, na alipoufikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini.
Sasa Mungu gani ambaye alikuwa ajua wakati wa tini yeshe?
Eti huyu Mungu
Sisi binadamu sasa unaona hapa leo hapa Uganda, Kampala zaidi Kampala, mvua ina actually Uganda yote mvua inanyesha na watu wanajua kwamba mvua inanyesha. Watu wakikuona unaenda kupanda mbegu yoyote mwezi wa Januari, mwezi wa kwanza ama mwezi wa saba, si wanajua kwamba inakuwa ni dry season, inakuwa si wakati ya kupanda. Wakikuona unapanda wanasema shekhe nini tena? Watu wanajua kwamba hii ni season ya vimea. Lakini sasa huyu Bwana Yesu ikiwa kama watu wanasema ni Mungu, alikuwa ajua hata season, sababu ilikuwa sio muda wa mitini. Sasa njaa imemuuma, aende atembee mpaka afike kwenye mtini. Hajui sasa anakuwa na uwezo huyo shekhe. Sasa haya si matusi shekhe, lakini ni kujua kwa kuhakikisha watu kwamba huyu Bwana Yesu alikuwa ni nabii wa Mungu.
Si matusi. Ndio.
Nguvu zote ambazo alikuwa nazo alikuwa anapewa na Mungu.
Ndio.
Uwezo ambao alikuwa nao alikuwa anapewa na Mungu. Sasa swali letu kwamba lilikuwa Yesu huyu ni nani? Ni mada yetu ya leo. Na kwa hivyo tunataka kuwashukuru watu watazamaji wa Daawa TV. Ilikuwa ni mimi Baguma Abdul Karim na ndugu yangu Abdul Shahidi Tumsime. Tuonane tena muda mwingine kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunataka kuwashukuru watazamaji wa Daawa TV kwa programu yetu hii moja kwa moja.
Alaikum salam warahmatullahi.
Insha Allah taala tuonane tena. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum.